O Christ, whose mercy like a river flows, in gratitude my heart its song.
Kwa majina naitwa Judith Wasima, natoka Doni, mshiriki wa hapa. Mi ushuhuda wangu vile nilikuja hapa mwezi wa 9 mara ya kwanza, nikapokea maji nikaenda naye. Hiyo ndio ilikuwa ya mwisho kuona damu zangu za siri. Nilikuwa natamani sana nipate ball. Kupitia kwa hiyo maji nilipata ball. Nashukuru Mungu.
Mahali hapo nikaambia dada mmoja hapa niletee hayo maji na mafuta. Tokea mahali hapa. Nilitoka nikafika Machakos Country Bus, nikachukua ngari ya inaitwa Group of Friends, zinaendanga mpaka Kitui. Sasa wakati tulipokuwa njiani, wakati tulichelewa sana kabla tufike kwetu Matu. Sasa njiani ikatokea kwamba mtu mmoja akatokea mbele yetu tulipofika mahali kunaitwa karibu na shule ya Mules Children's na National Youth Service. Akatokea mbele yetu, alikuwa anataka kuingia upande wa pili. Sasa ile basi tukaingonga hiyo gari, tukapita juu. Mimi nilikuwa kiti ya pili kutoka mbele karibu na dereva. Gari ikaruka juu, mimi nikaona tuko hivi. Sasa mimi nikashindwa na imekuwaje. Dereva akang'ang'ana na gari mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, tukaanguka kwa barabara. Gari ilisonga kama imeanguka mwendo wa tuseme mita 100. Na nilikuwa nimeketi upande huu mahali gari imelalia. Mimi nashukuru Mungu aonjei. Wapendwa, nilitoka hapo kama sijaumia popote pale. Na nilikuwa nimelaliwa na wamama na watoto. Kioo yenye nilikuwa nimelalia haikuvunjika.
Amen.
Ile maji na mafuta zikanisaidia.
Mimi kwa majina mimi naitwa Jane Asami Ndika, nimetoka Kakamega.
Ushuhuda wako.
Ushuhuda yangu ni kuna mtoto wangu alikuja hapa akasikia vile ile pastor mtumishi wa Mungu alikuwa ananena, na kuna maji ilikuwa hapa, akanunua hiyo maji na akaniletea nyumbani. Mwenye alimpatia akanielezea kwa simu, akaniambia, mama, unakonjeka kila wakati, unasema hata huwezi beba kitu kwa kichwa, mara kifua, kitu kimekaa kwa kifua. Hiyo maji utumie ukisema damu ya Yesu. Sasa nilitumia mara tatu. Kutoka siku hiyo, siku ya kwanza nikasikia kama mbali. Kutoka siku hiyo saa hii mtumishi wa Mungu sisikii hiyo kitu, ilienda.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nimetoka Kitui Central. Na ushuhuda wangu kwanza, mimi nilikuja hapa nikiwa nasikia naumwa na mwili wote. Na nilipotumia haya maji, vitu vilikuwa vinanikula huku nyuma na huku kwa mabega vilitoka, na nikawa huru. Na nikarudi nikachukua mafuta na maji hii tena. Nikarudi nyumbani. Nilipokaa nyumbani, kuna kazini yangu akanitembelea, akaja akaniuliza, we unakaanga na maji unaweka kwa meza ya nini? Nikamwambia hii si maji, hii ni dawa yangu nimetoa kwa Nabii OJ, na ndio nasikia inanimalizia magonjwa kwa mwili. Haya, mi akatoka akaenda akaniambia anaenda kupanda mboga. Alipoenda si akaenda akakutana na mama mwingine amepewa chapati usiku. Na alipomeza hiyo chapati ilikatalia hapa, hata ukimwangalia unaona chapati ndio hii imefura hapa. Huyo mama akalala amepanua mdomo mpaka asubuhi. Wakanijia asubuhi na mapema. Nilikuwa nimetoka ninaenda kwa mama mwingine. Wakaniita na fitina sana. We mama njoo. Nikawauliza kwani mnaniitia nini hivyo? Kaniambia njoo haraka. Mimi nilipoenda nilikuta mama ako kwa mlango wangu, amepanua mdomo afungi, ahemi vizuri. Sasa ndio nikauliza huyo alimleta, we unaenda kulete mtu kwa mlango wangu akifia hapa, si utaniletee mashaka? Akaniambia hapana mama, ile maji ulikuwa nayo mpee akunywe. Nikamuuliza ni wewe nilikuwa naletea, hebu tokeni muende, mnataka kuniletea shida. Akaniambia hapana mama. Nikamwambia shika.
Mpatie wewe mwenyewe. Akamwekea kwa gilasi, akakunywa. Chapati si iliingia kwa tumbo?
O Christ, whose mercy like a river flows, in gratitude my heart its song bestows.